Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tuko na wewe viwanjani kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili za mchana tukiwa tunazungumza michezo, lakini kumbuka huwa tunaungana na wanamichezo mbalimbali ambao wanakuja studio hapa na tunazungumza nao kuhusiana na kile ambacho kimewaleta hapa, lakini kubwa zaidi ni michezo, na wewe ni mdau wa michezo na mpenzi wa viwanjani, hapana shaka aina yote utakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho tunakwenda kukuletea hivi sasa. Ulamaa bado nipo, lakini na wageni kama nilivyotanguliza kusema, wageni wako studio hapa wametutembelea. Aboubakar Khomeini yupo hapa na naweza kusema viongozi vile vile katika nyanja za michezo, tutazungumza nao hapa ili tuweze kujua kipi ambacho wamekuja nacho. Kipindi hiki kuna kuwaga na zile mechi ambazo zinakwenda kukumbuka jamii ya Watanzania na wachezaji wanafanya hivi kipindi ambacho ligi zinakuwa zimemalizika. Lakini nisimalize yote, tunaungana na Aboubakar Khomeini. Mambo vipi bwana?
Safi sana.
Mambo yanaenda vizuri.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Naona zimepiga kanzu munawari kabisa.
Si unajua yaumul jumaa leo.
Ya Muguma. Mzee vipi kwema?
Safi kabisa anko.
Mambo yanaenda vizuri.
Mungu anasaidia.
Bauba, si ndio bwana?
Ya, naitwa Bauba Mataji.
Ndio.
Ya.
Alhabibi huko au sio bwana?
Kwema, shukuru Mungu.
Kheri.
Amani kheri.
Hapo kwa kitu kingine tumweke Rashidi pale, tunaambia bwana Rashidi ungepiga kanzu tuweze kuzungumza. Khomeini, bila shaka kuna jipi ambayo umekuja nalo leo viwanjani.
Naam. Kabisa kabisa.
Watazamaji wetu wangependa kufahamu ni kipi ambacho umekuja nacho katika kipindi hiki.
Leo bana nimekuja na jambo langu la kuchangia watoto yatima.
Ndio.
Dhumuni kubwa ni kabisa sio mpira, kwa sababu vipaji vipo ndio, lakini tunalipa fadhila za wadau, washabiki, lakini leo tumeangalia zaidi kwa watoto yatima ambao nao wana vipaji kama sisi, wana malengo kama sisi na wana ndoto kubwa.
Ndio. Watoto yatima. Okay. Ndio.
Lengo letu kubwa ni kuwatia faraja na kuona kama hawako nyuma zaidi. Tunawatia faraja, tunawapa furaha kwa sababu katika mechi hiyo pia watakuwepo wasanii, watakuwepo kina Ali Kiba, atakuwepo J Mo, atakuwepo Mansuli, Fobi, lakini katika mpira pia watakuwepo kina Msuva, Himid Mao, ili mradi watoto nao wafarijike
Aha. Ndio. Se. Wafaidike na kile ambacho mnakifanya.
tunakifanya kwenye mziki na kwenye mpira.
Kuna timu mbili sasa hapa, kuna Kibaha Combine,
Ya kuna Kibaha Combine na kuna timu yangu ndo ambao wao niliowataja, ni rafiki zangu ya kabisa.
Khomein Combine. Uliowataja ni upande wako, rafiki zako. Inafanyika wapi?
Inafanyika Kibaha kwa Mbonde.
Kibaha kwa Mbonde.
Kibaha kwa Mbonde.
Okay. Sawa.
Kiingilio kwa sababu ya kima cha chini, kwa sababu ya kuwachangia watoto, kwa kila Mtanzania na mshabiki ambaye yupo karibu na Kibaha, tulifanya 2000, lakini tumeona kuna watu ambao nao wanaweza kukosa burudani.
Okay.
Tumerudisha kidogo nyuma, kiingilio kitakuwa ni 1000.
Mmeshusha tena 1000. Aha, kama nilikuwepo hivi. Bauba vipi bwana?
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Katika hili bila shaka nawe utakuwa na jambo la kuweza kuzungumzia.
Ya, jambo langu kubwa nadhani kila kitu kinaenda vizuri, na kama anavyosema ndugu yangu hapa, ili jambo tulilifanya kwa kulenga jamii, kwamba ndugu yangu bana unapata kidogo, unachopata kidogo tukirudishe ya katika jamii ya.
Mnakirudisha kwa jamii.
Kama anavyosema mara kwanza tuliweka kiingilio shilingi 2000, lakini tulivyokaa tukadiscuss kama uongozi tukashauriana kusema hapana, kwa shilingi 2000 kwa sababu tunaenda kurudisha kwa jamii, na hili swala limekuwa la muda mfupi tulifanya, tukaamua tukashauriana tufanye kwa shilingi 1000 moja.
Shilingi 1000 moja.
Ya, turudishe kile kwa 1000 moja, nadhani kidogo tunafanya jambo zuri. Na kama alivyokuambia wasanii watakuwa wengi kama Ali Kiba, atakuwepo J Mo, wacheza mpira ndio wako wengi sana, atakuwepo Msuva, hata kapteni wa nchi nadhani amesahau kumtaja atakuwepo Samata.
Okay. Ndio. Atakuwepo.
Yeah.
Okay. Chief, nawe bila shaka una neno katika hili jambo kubwa kabisa kurudisha kwa jamii.
Sahihi kabisa. Mimi ikawa kitengo changu cha uhasibu, naona ndugu zangu washamaliza kila kitu.
Okay. Aha.
Ila tu kwa watu ambao bado hawajatufikia tumeshawapa taarifa.
Ndio.
Tunashukuru Mungu tu kwa hiki kipindi kifupi ambacho cha wiki. Kwa jambo limekuwa kwa muda mfupi sana, lakini tunashukuru Mungu mwitikio wa watu ambao tumeomba wameonekana.
Unaonekana mwitikio.
Tunashukuru Mungu sana.
Khomeini, inafanyika lini hii mechi?
Hii mechi bana inafanyika Jumapili tarehe 20.
Jumapili.
Ya, kesho kutwa ya.
Kesho kutwa tu hapa. Aha.
Lakini pia nilikuwa natoa shukrani zangu za dhati kwa wadhamini ambao wamepambana na wao kujitolea kwa kurudisha fadhila kwa watoto yatima, wametushika mkono, ikiwemo ni GSM, President LC, kina Ali Kamwe, Boss Mavunde, Mwigulu Nchemba.
Wamewashika mkono.
Mwenyezi Mungu aongoze katika kheri kwa kile kidogo ambacho wamekitoa. Ni kikubwa, nikisema kidogo nitakuwa nakosea, ni kikubwa.
Okay.
Na kwa sababu na wao imekuwa ni sehemu ya kuchangia jamii na nawashukuru sana kiukweli.
Okay. Okay. Unajua jamii ya Watanzania hususan watoto yatima na jamii nzima kwa ujumla inawatizama kama kioo.
Kabisa.
Kwa hiyo hiki ambacho mnakifanya sio tu kupeleka na wao kushukuru, lakini Muumba anasema Muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo vile vile atawabariki kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya.
Kabisa. Allahumma amin. Na tunaamini kabisa katika wale watoto kuna vipaji vingi pia. Kuna kina Diara, kuna kina Juma, Kaseja, kina Khomein, kina Msheri.
Ndio.
Baadhi ya vipaji vipo vingi. Hata katika mziki nao pia mimi naamini kuna kina Ali Kiba wanaokuja. Kwa hiyo nao watajisikia faraja sana na wataamini kwamba kile kitu ambacho kipawa Mungu amewapa na wanaweza kukifikisha siku moja.
Wapo huko. Ndio. Tumekuwa tukiona watu wa Morogoro wanafanya pale uwanja wa Jamhuri, lakini Tanga tumekuwa tukiona vile hizo nani kama hizo zinafanyika.
Bakari.
Kwa nini Kibaha?
Imekuwa ni kwa muda mfupi na kwa sababu Kibaha ilikuwa haijaamka sana kimichezo, sehemu nyingi ilikuwa inatakiwa ilifanye hili jambo, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilitamani siku moja nifanye katika mkoa wangu niliotoka Tabora, kwa sababu tunajua Tabora kuna vipaji vingi sana ya, lakini hili jambo halijawahi kufanyika.
Tabora. Vingi sana.
Lakini kwa sababu ya kila kitu kinaenda kwa ngazi na kwa hatua hatua, acha tufanye kwanza hichi, tumeshauriana, lakini mbeleni Mungu akijalia kheri na watu wakiwa wengi tutafanya kwa ukubwa, lakini lengo kubwa ni kurudisha asante kwa jamii.
Kwa hatua. Okay. Kwa jamii. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunazungumzia, lakini nikwambie tu hata wewe mtazamaji Mtanzania unapopata fursa kidogo, basi unamkumbuka hata mwenzako ama jamii ya Watanzania ina uhitaji mkubwa sana, kidogo tu, hata kama sio kikubwa, lakini inakuwa ni kuwaweka karibu, lakini pia baraka unazipata vile vile kwa hiki ambacho unakwenda kufanya timu Khomein pamoja na Kibaha Combine siku ya Jumapili. Kiingilio ni shilingi 1000 tu. Ukiwa ni mwanamichezo unakwenda pale kuchangia 1000 yako, inakuwa ni kubwa sana kwa kile ambacho umekitoa kwa watoto yatima. Khomein sasa, bila shaka wadau lazima, kuna wengine wanalipenda hili jambo, wangependa kusema da, na sisi tunataka tuchangie japo kidogo, angalau hili jambo liende kufanyika.
Kabisa kabisa. Bwana,
Mmeka labda pengine utaratibu upi kwa wadau ambao wanatutizama hivi sasa kuweza kuwashika mkono katika hili jambo?
tunashukuru kwanza wadau wengine wameshajitokeza kupambania hili jambo, lakini hatuna kima cha kusema mtu achangie, ni chochote.
Okay.
Tumeweka namba za simu kwa Mtanzania yoyote ambaye anaweza kaguswa kwa sababu ya watoto na watu ambao wasiojiweza, basi atuchangie tuweze kuwafikishia watoto wasiojiweza.
Okay.
Tumeweka namba ya simu, namba ya simu ni 0714 50 66 11.
Okay.
Jina linatokea Karim.
Itaje tena?
0714 50 66 11. Kwa Mtanzania yoyote anakaribishwa kuchangia, ili mradi Mwenyezi Mungu amuongoze katika kheri. Na unajua jinsi ambavyo watoto yatima walivyotajwa hata katika vitabu vyetu vya Mungu.
Okay. Okay.
Yani wameangaliwa kwa jicho kubwa sana. Kwa hiyo tuwape faraja inshallah.
Sawa. Na mtazamaji, kuna namba zinapita hapo chini hapo. Tumekusha kuandikia. Ukiwa na moyo wa kutoa basi wa kuwashika mkono katika mechi hii itakayofanyika siku ya Jumapili, unaziona namba zinapita hapo, unazichukua, unaandika ndani, unawapigia. Na ameshasema hapa Khomein jina ambalo litatoka na kile ambacho utakitoa basi ni kikubwa sana. Bauba,
Kwa kumalizia, pia tumesahau kuitaja management ambayo inatusimamia, Yazidu anatusaidia sana kutupa company yote hii support kubwa mpaka tumefika hapa.
shaka.
Kwa hiyo pongezi kubwa naye pia zirudi kwake.
Okay. Viongozi sasa ambao watakuwepo katika hiyo mechi, kwa sababu kuna wengine ama jamii wanapenda kufahamu viongozi ambao watafika, lakini pia hata wale wachezaji umenigusia hapa Simon Msuva, baadhi ya wachezaji watakuwepo, lakini mtu wa mention kidogo ambao watakuwepo kulifanya ili sasa ili jambo jamii ivutike iwe karibu na nyinyi kabla ya siku ya Jumapili na siku ya Jumapili yenyewe.
Kwenye technical bench atakuwepo Ed Nalema ambaye ni kocha, atakuwepo na msaidizi kocha Josia. Lakini viongozi na naamini bado haja nini, lakini kwa uwezo wa Mungu mimi naamini viongozi watakuja na mgeni rasmi na tuitegemea awe mkuu wa wilaya ya ama inshallah tutatoa taarifa mgeni rasmi atakuwa nani, kwa sababu bado haja confirm hichi kitu.
Confirm bado. Okay.
Tulikosa mawasiliano baadhi ya viongozi, lakini kila kitu kitaenda sawa.
Itaenda vizuri. Okay. Neno lako la mwisho Bauba nawe.
Neno lako la mwisho, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kufanikisha jambo hili.
Okay. Almalim huko umesema nini, ni mhasibu, si ndio?
Yeah, ndio kabisa hii.
Mhasibu ndio ana arrange mambo yale Yale mamlaka, si ndio?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Mimi tu neno langu la mwisho, Jumapili inshallah Mungu akifanyia wepesi, watu wajitokeze kwa wingi Kibaha kwa Mbonde, tuweze kufanikisha jambo letu na kitu tulichokipanga charity kwenda kwa watoto yatima pia ifanikiwe inshallah.
Okay. Na sasa tunasema kuna wanamuziki umezungumzia hapo kwamba watakuwepo.
Yeah.
Ina maana watatumbuiza kabla ya jambo lenyewe ama watafika na wao kuwa katika hizo technical bench za timu zote mbili kwamba huku atakuwa fulani, kule atakuwa fulani.
Tumeweka vipaji kwa sababu ilikuwa ni sehemu hii tumeandaa kwa udogo, lakini tumeweka kitu ili watoto waweze kupata furaha, ili tulitegemea hata baadhi ya wachezaji mpira waonyeshe vipaji vingine, na ndio maana hata leo tunaweza tukamchukua Ali Kiba au kina Fobi wakacheza aina ya mchezo ambao mwingine ili ilete tofauti katika jamii. Lakini kuhusu masuala ya kutumbuiza nini, hapana. Tumefanya kama faraja kupitia mpira, kwa kitu ambacho mimi nakifanya au ni rafiki zangu wanafanya kitu ambacho mimi nakipenda na ndoto yangu kabisa kabisa.
Okay. Kama faraja tu. Ndoto yako ya kuweza kufanya hivi. Na plani ya mwendelezo wa jambo hili kwa mwakani Khomein, yani kama itatokea, umepanga kulifanyika wapi?
Tabora.
Nyumbani.
Naam.
Okay.
Kwa hiyo wana Tabora inshallah wajiandae kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukijaliwa uhai tutapambana kutafuta wadhamini ili mradi na wao wajisikie faraja kupitia mtoto wao. Naamini katika hili nilolifanya wapo wanaweza wakasema Khomeini kwa nini hajafanya nyumbani?
Nyumbani, yes.
Lakini nimefanya kwa udogo kwa sababu watoto wapo wengi. Tulitegemea tukipata wadhamini wengi na tukipata fursa nyingi tupite katika watoto wengi ambao wasiojiweza ili kuwatia moyo na kuwatia faraja na kuamini kama vile ambavyo Mungu amewatunuku vinaweza vikawasaidia katika maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo inshallah Tabora nao wajiandae kwa mwakani.
Tumeona wachezaji wengi walikuwa wanafanya hili matamasha ya namna hii. Wewe ulikuwa bado hujaanza kufanya. Ilikuwa inakusumbua kiasi gani kichwani kwamba na mimi natamani siku ifike niandae jambo kama hili, jamii nayo na mimi nipeleke cha kwangu nitakachokuwa nimekipata?
Yani sio kwa aina hii ambayo tumezoea kufanya, lakini mimi mwenyewe katika malengo yangu ambayo kila siku naomba Mungu anijalie kheri ni kuhusu kusimamia watoto yatima.
Ndio. Aha.
Yani mimi binafsi natamani hata ilisipotokea jambo hili, basi kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakachonijalia iwe kidogo au kikubwa, basi niwakumbuke watoto yatima. Yani mimi ndo dhamira yangu kubwa katika maisha yangu, hilo tu.
Yatima. Okay. Basi sisi tunaombea kila la kheri kwa hatua ambayo mmekwenda kuifanya.
Na pia sisi tunawashukuru Azam, tunawashukuru kwa kutupa nafasi hii kutangaza hili jambo letu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu aongoze katika kheri inshallah.
Amina. Tuko pamoja na kadri muda unavyozidi kwenda basi tutafahamishana.
Asante sana.
Ikiwezekana hata hiyo siku ya Jumapili, siku ya jambo lenyewe, basi hata Jumatatu tutakuja kukutana tena hapa.
Naam.
Feedback imekuwaje? Jamii imefurahi kiasi gani? Na wanamichezo wameitika wito wako kwa kiasi gani?
Shukran sana.
Na mambo ya namna hiyo.
Asante sana.
Na mimi niwashukuru sana, na wakati mwingine niwakaribishe tena viwanjani.
Asante sana.
Naam. Naam, tulikuwa tunazungumza hapa na Aboubakar Khomeini kuhusiana na mechi ambayo wameandaa siku ya Jumapili, Khomein Combine pamoja na Kibaha Combine, na jambo kubwa ni zile fadhila ambazo wanazirudisha kwa jamii, na wao wamelenga kurudisha kwa watoto yatima. Ukiwa bado uko na sisi viwanjani, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tutarudi.